Tuelekee sasa mikoa ya kaskazini mkoani Arusha. Wakulima wa mazao ya jamii ya mikunde katika mikoa ya kaskazini wameshauriwa kulima kwa kufuata kanuni bora za kilimo ili waweze kuvuna kwa wingi na kutumia fursa ya biashara zilizopo katika nchi jirani ambako kuna uhitaji mkubwa wa zao hilo.
Mtafiti wa kilimo katika kituo cha utafiti Seliani mkoani Arusha, Philemon Mushi, amesema hayo baada ya kutembelea mashamba ya mfano wa mbegu ikiwa ni maandalizi ya maonesho ya mbegu yanayotarajiwa kufanyika mapema wiki hii. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Sechelela Kongola.
Yaliyopo katika kituo cha utafiti wa mbegu Seliani jijini Arusha yenye aina mbalimbali ya zao la mikunde, ikiwa ni hatua ya kuhamasisha wakulima kulima zao hilo ambalo mahitaji yake ni makubwa tofauti na kiasi kinachozalishwa. Mtaalamu wa mbegu kutoka kampuni ya Kibo Seed Hassan Kimweri amesema bado wakulima wengi wanakabiliwa na tatizo la kutofuata kanuni bora za kilimo.
Mbegu tunazouza ni mbegu bora. Wakulima wanachoshindwa hawafuati kanuni bora za kilimo. Sawa, watakuwa na ardhi, wana uzoefu mkubwa, na wakulima wengi wanakuwa kweli wana uzoefu wanapanda, lakini wangekuwa wanafuata kanuni bora wangepata tija sana kwenye mazao yao.
Baadhi ya wataalamu wa kilimo wamesema zao la jamii ya mikunde lina soko kubwa, lakini wakulima wengi bado hawalimi kwa wingi, huku wakihimiza wakulima kulima kilimo cha umwagiliaji wa matone.
Zao hili la kibiashara, japo zao hili linanunuliwa sana na nchi ya jirani Kenya na soko lake bado hatutoshelezi, lakini Watanzania wengi wamekuwa hawalimi zao hili.
Kama drip irrigation, umwagiliaji kwa njia ya matone, ambapo ina faida nyingi ukizingatia na mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo unaweza tumia maji kidogo ukafanya uzalishaji kwenye eneo dogo na kufanya kilimo chako kikawa biashara.
Mtafiti wa kilimo katika kituo cha Seliani kilichopo mkoani Arusha, Philemon Mushi, amesema bado wakulima wengi hawafuati kanuni bora za kilimo na kusababisha kupata hasara.
Bado shida ni ile ile kwamba wakulima wetu bado hawapandi mbegu bora, na hapa tunajaribu kuonyesha aina nne za dengu ambazo zimethibitishwa kitaifa, na kama tunavyofahamu dengu ni zao ambalo linatumia maji kidogo kabisa. Dengu zinastawi kwenye udongo mweusi ambao una maji, akiba ya maji, lakini pia kwenye mashamba ya mpunga. Wakulima wakishapanda mpunga wakivuna wanaweza kapanda dengu. Hii itasaidia kurejesha tena rutuba kubwa iliyotumika ardhini.
Mpaka sasa aina sita za mbaazi zimethibitishwa kitaifa kwa ajili ya wakulima. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.